Zangu, kwanza kabisa napenda nitoe shukrani zangu za dhati uongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Sijategemea kwamba mapokezi yangu leo yatanoga kiasi hichi. Nawashukuru sana. Namshukuru kipekee sana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti. Wakati nipo maeneo ya ukumbi huu nilisikia kwamba amesafiri kutoka Songea hadi Dar es Salaam kwa ajili ya tukio hili la leo. Asante sana babangu. Asante. Ndugu zangu, heshima mlionipa nawahakikishia kwamba tutakuwa tuko pamoja kwenye mapambano haya ya kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu. Ndugu zangu, ningependa kuzungumza mengi kwa kuwa sisi wanasiasa tunakuwa na kiu ya kuongea mambo mengi, lakini kwa kuwa sitaki kuwachosha, ningependa kuzungumza mambo mawili matatu ya msingi. Kwa jina naitwa Muslim Hassanali. Nilikuwa mjumbe wa bodi ya wadhamini Chadema Taifa. Napenda kuwataarifu kuwa nimeamua kujivua wanachama wangu na nafasi yangu ya mjumbe wa bodi ya wadhamini, nafasi ambayo nimeitumikia kwa miaka 15. Ndugu zangu na ndugu waandishi wa habari, naomba niwahakikishie kuwa maamuzi haya ni yangu binafsi. Sijashauriwa na mtu wala kutishiwa maisha yangu wala kupewa hongo yoyote na Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, CCM oye! Tutambue kwamba kuna utamaduni mpya umejengeka ndani ya siasa ya nchi yetu. Endapo mwanasiasa akitoka upinzani akaingia CCM, inaonekana ni msaliti au amehongwa, au kibaya zaidi eti nasikia kwa sababu labda ni mtu ambaye anatokea kanda ya Ziwa au ni Msukuma. Ndugu zangu, mimi sio Msukuma na sijatokea kanda ya Ziwa. Mimi ni kijana wa Dar es Salaam, ni mzalendo wa nchi hii. Ndugu zangu, ndugu wanahabari na wananchi kwa ujumla, nimetafakari sana kwa zaidi ya mwaka mmoja na hatimaye leo kuweza kufanya maamuzi sahihi ya kujiondoa Chadema na kujiunga CCM. Haikuwa kazi rahisi kwangu kufanya maamuzi haya, lakini ilibidi niweke maslahi yangu binafsi pembeni na niangalie maslahi ya wananchi wa Tanzania wa nchi hii. Ndugu zangu, kwa miaka mingi nilikuwa ni mkosoaji wa serikali hii. Kwa miaka mingi nilikuwa ni mwanaharakati, lakini sasa nimeamua kwa dhati kabisa kuunga mkono jitihada za rais wetu Mheshimiwa Magufuli na serikali yake, jitihada za kubadilisha maisha ya Watanzania kwa kutekeleza yale yote ambayo mimi na chama changu tulikuwa tunakipigia kelele. Niendelee au niishie hapo?
Endelea.
Mheshimiwa Polepole, niendelee. CCM oye!
Oye.
Ndugu zangu, kuna vitu ambavyo tulikuwa tunapigia kelele wakati wa kampeni. Kwa mfano, tulikuwa tunapigia kelele kuhusiana na mikataba mibovu ya madini, lakini leo hii tunashuhudia serikali ya Mheshimiwa Rais ikiwa inachukua hatua stahiki kwenye swala hili. Kwa hiyo sina haja tena ya kupigia kelele mambo ya madini.